Tutashughulika na kutoa nambari za namba tatu kwa kuomba. Kwa vitabu za Kimarekani zitasema move groups, change groups. Vitabu za Kenya, Tanzania zitasema kuomba. Tutasema kuomba au kusongesha vikundi. Acha niwaonyeshe kile ambacho namaanisha hapa. Tumekuwa tukiomba hadi sasa, lakini ili tusonge haraka na ndio watu waanze kuelewa, watu waelewe hisabati vizuri mapema. Toa hapa 8 toa 1 itakuwa ni 9. Alafu utakuja hapa uombe kwa sababu unahitaji kuomba. Hiyo ni kusongesha vikundi au kuomba, borrow. 13 toa 5 itakuwa ni 8, alafu 1 peleka chini. Hapa utaomba kwa sababu sufuri haiwezi toa 1. Hiyo ndio kusongesha vikundi. Kwa hivyo kuna 10 ilikuwa hapa unapeleka hapa. Labda kuna 100 ilikuwa hapa unapeleka hapa. Hivyo ndo wanamaanisha. 10 toa 9. 10 toa 1 ni 9. 8 toa 1 itakuwa ni 7. 6 toa 3, 3. Hapa itakuwa 5. 14 toa 7, 7. Hii itakuwa 7. Peleka hapa. 15 toa 8 itakuwa ni 7. 7 toa 1, 6. Labda hii ni shilingi, shilingi na nilisahau kuandika. Haya. Hapa kuna 114. Hapa utatoa, utaomba 1 peleke hapa. 14 toa 7, 7. 10 toa 8, 2. Hapa 8 toa 5, 3. Hapa ni 8. Peleka hapo. 16 toa 9. Na hapa 4. 4 toa 3, 1. 11 toa 2, 9. 6 toa 5, 1. Haya. Hapa tufanye kitu ambayo kitu muhimu. Tutaanza kusoma somo la algebra. Algebra utasoma hadi shule ya upili. Watu watasoma hadi shule ya upili, wataitumia hadi uhandisi. Wahandisi hutumia hii sana. Na unajua nikiwa mtoto sikuwa naelewa muhimu wa algebra, nilikuwa tu naifanya, lakini huwa inatumika kwa vitu mingi sana. Hapa kuna toa, tuseme tutapata jibu ilikuwa inafaa kuwa. Sikuwa nafaa kupatiana jibu, nishapatiana jibu. Hapa tutafanya kitu tofauti. Hapa tutaandika 9 1 0. Na hapa 9 taandika, hapa taandika e. Haya, sasa hapa tutaangalia ni nambari gani Ukiongeza itafika 9. Au 9 toa hii ni 9 toa 8 1. Jibu hapa ni 1. Na ukiangalia hizi zimeingiana. Kwa sababu hapa ni 5 toa hiyo. 12 toa 8 ni 4. 5 toa 4 1. Hapa ni 9 toa kitu ifikie 0. Kumbuka 9 toa 9 ni 0. Kwa hivyo ni 9 toa 9. Aya, hapa tuseme lazima uombe. Kwa hivyo 17 toa 9 tena 8. Na hapa nini utatoa kwa 2 ifikie 1? Utatoa 1 kwa 2 ifikie 1. Aya, hapa 5 toa 1 4. Na ni hivyo algebra. Lakini hiyo ni mwanzo pekee. Aya, umbali kati ya Eldoret, mji wa Eldoret. Umbali kati ya Eldoret na Lodwar ni kilomita 368. Umbali kati ya Isiolo na Mandera ni kilomita 693. Ni zaidi gani ndo zaidi na ni zaidi na ngapi? Tofauti kati hizo umbali. Haya, Isiolo na Mandera, wapi ndo umbali? Zaidi Isiolo na Mandera ndio zaidi. Tunatoa. Haya, tunahitaji kuomba. Peleka, songesha vikundi. Napeleka 11, unasongesha hii hapa. 13 toa 8 ni 5. 8 toa 6 ni 2. 6 toa 3 ni 3. Zaidi na kilomita ngapi? Ni kilomita 325. Aya, Uzima, tunaambiwa Uzima. Uzima ni jina la mtu. Alikuwa na shilingi naye kwa mfuko mmoja. Aya, alikuwa na hiyo kwa mfuko mmoja na kwa mfuko ingine. Tulia ni jina la mtu, alikuwa na shilingi. Nani alikuwa na pesa zaidi? Nani alikuwa na pesa mingi, nyingi? Ni nyingi, mingi. Utasikia watu wengine wakisema mingi, wengine nyingi, au pesa zaidi. Haya, hapa tunaandika Uzima na Tulia. Tulia shilingi, na Uzima atakuwa na e akiongeza hii, kwa sababu zote ni zake. Hii pesa yote ni yake. 5 ongeza 1 6. 4 ongeza 8 12, pandisha 1. Kwa hivyo nani ako na zaidi? Ni Uzima ako na zaidi. Jibu Uzima. Jiwe alitengeneza mandazi halafu 185 zikaharibika. Alibaki na maandazi ngapi? Utaandika hiyo, toa hiyo. 5 toa 5, 0. Utaomba moja, peleke hapo. 17 toa 8, 9. 2 toa 1, 1. Alibaki na maandazi ngapi? Alibaki na maandazi hizo. Leseni imeisha hapo, asanteni.